Leo niko mahali Ukambani, naenda matembezi kidogo, na pia nimeamua niwaonyeshe at least, msiniulize wengine wako wapi. Saa zingine pia wazee huamua wanatoka peke yao, pia wanaenda kustroll, so maswali mingi za oh nini, mngojee nitawajibu. Labda nimeenda kutafuta place ya harusi, labda nimeenda kutafuta namba 3, hamwezi jua. Anyways, hizo zote ni jokes kawaida yangu vile mnajua, na nitaonyesha kwenye nitakuwa nimefika na vile kulikuwa. Ni fun, saa zingine ni poa kuwa adventurous, si ati saa zote unashinda home. On a weekend unaweza toka uamue pia. Saa zingine pia unaenda mahali, not every time lazima nikuwe nao wote. Kuna time nakuwa peke yangu pia, at least na adventure, naenda najua vile kuko, ndio pia next time niweze kuwa najua vile huku nje kuko. So kwa saizi siwezi waonyesha sana ni wapi niko, lakini nikifika kwa point yenyewe kwenye naenda nitaweza kuambia mwelewe. Na hii ni vlog tu ya kwenye niko, na kwa wale wenye mnajua, mnasemanga mnajua, naweza taka mniambie kwa comment section nyi mkiangalia ni wapi. So wacheni tuende tufike huko mbele tuweze kujua ni wapi. Saizi na vlog mdogo mdogo tu, na ni adventurous by the way. Si kila siku uko Nairobi. Nani alisema watu wakae tu city pekee? Hiyo pollution, hiyo kelele. Pollution by the way kwagi ni moshi pekee, kwagi ni vumbi pekee, kwagi ni chemicals pekee vile watu fikiria. Hata kelele bado ni pollution. Na binadamu saa zingine inafaa pia ku adventurous, unaenda place zingine kuna ni ku green, una enjoy life yako huko, so that's how it should be. So nifuateni tuwe pamoja mpaka kwenye nitafika niwaonyeshe. Here we go mazee, vumbi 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 vumbi. Hey, huku ni mbali na ni ndani kabisa. Hata mkiangalia hiyo lighting nini kila kitu, na mkiangalia hizo plants mnaona pia zimepigwa na vumbi. Mi mwenyewe saa zingine nakuwa allergic na vumbi, yes, but inabidi juu ukitaka ku adventurous na pia kuonyesha watu vile vitu ziko, saa zingine inabidi uende beyond ile kitu unaweza kunafikiria unaweza fanya na yenye huwezi fanya.
200 meters, slight left.
Okay, saa zingine kamera mtaona imetingika kidogo, lakini itabidi tu mmeelewa hiyo ni life. Video yangu haiwezi kuwa stable. Jua ndiyo imechomoka huko. Kama kawaida nawaambia nita traverse places mingi niwalete video za maana sana. Ukambani ndio hiyo. Wenye mnajua ni wapi mtasema tu ni wapi. Mi nilikuwa tu nimeamua kufanya tu video yangu ya kawaida kuvlog, lakini sikutaka kuonyesha maneno mingi juu hatuwatangazi. Sasa naelekea kuingia 14 Falls na nataka kuwapeleka mpaka nifike 14 Falls ndio muone 14 Falls vile inakuaga. Juu wengine wenu mnasikiaga tu, inafaa mtembee muone hizi places. Mi nimeamua tu kuwavlogia, na ndio maana nilikuwa nimwambia lazima kwanza nikuje nione the place ndio niweze kuleta familia na pia wengine wetu kama fans. Kuna wale mafans die hard wetu wale wenye wanatuningi sana. Siku moja tutakuja kuwaita ile tu surprise fulani kama gift fulani tu. Watu wangu, sasa tunaelekea, tuko karibu kufika hapo 14 Falls. At least muone, mjibambe kiasi kwa wale wenye hawajai shuhudia ama hawajai fika huko. Okay. Fans wa Takid Masters family, The Takids. Leo nimeamua nimewaleta place ingine different sana. Si kila siku eti lazima tukue the whole family. Leo nimeamua tu mimi mwenyewe nikuje niwavlogie, niwaonyeshe huku ni wapi. Kwa wenye wanajua, hata mkianza kuiona tu mnafahamu mjue ni wapi. Huku ni Thika 14 Waterfalls. So nitawapeleka kwanza places zingine muone kwanza vile kuko, hata mkiangalia hii side. Then mtu yeyote anaweza kuwa anajua kusikia kitu, unaweza sikia hiyo breeze, unaweza sikia hiyo upepo vile inapiga mpaka inabamba yani. Hii ni place ingine ukikaa yenyewe Kenya tunasemanga tunaboeka nyumbani. Usiboeke nyumbani. Kuna places mingi unaweza kaa, unachukua tu gari.
Una gari yako unaweza chukua tu group fulani, mchukue Niso, mchukue mat, huku mnaweza kuja hata na boda, huku mnaweza kuja na Uber any, na inawaleta mpaka pia mfike huku. So nikiwatembeza, twendeni polepole, niende niwaonyeshe vile area yenyewe inakaa. So hapa hivi ukiangalia huko ndani unaona hiyo maji vile inatiririka, maji yenyewe inaonekana. I think hata kama mnasikia maji, but sauti yangu pia mnaweza isikia. So nikiwaachia hapo mnaweza iona vizuri hiyo maji. So kama vile nimewaambia tu, nimewaleta leo 14 waterfalls Thika, Kiambu County mazee. Next time tutawapeleka mpaka huko Mombasa County, tutawapeleka huko Siaya County. Tutakuwa tunapeleka counties mingi. Sasa hiyo nitakuwa napeleka na familia mzima. Mazee, mnajua familia yangu ni kubwa mazee. Inafaa nitafute Niso mazee bana. Jua watu nitakuwa beba. Tuko watu 13 kwa nyumba. Inabidi Niso. Nikiwa na Uber ama nikiwa na gari yote ndogo hata kama ni boda hatuwezi. Sasa hiyo sana nakuja tu mwenyewe pia na wavlogia kata Takid Master mwenyewe nawaonyesha. So kujeni nifuate niwaonyeshe vizuri. Kama mkiangalia huko, mnaona huko hiyo maji vile iko hiyo waterfall, eh? Unaona vile hiyo maji inateremka? Angalieni vizuri vile hiyo maji inateremka vizuri. Angalieni vile hiyo maji inateremka. Sasa mkiangalia hii sijui kama nitakosea kuita Mugumo tree, sijui nitaita nini. Kujeni muione vizuri. Hii ni place poa sana. Cameraman wangu tafadhali songa tu karibu, cameraman wangu. Itabidi usonge karibu. Itabidi tu usonge karibu ndio nionyeshe watu vile nafaa kuonyesha. Cameraman wangu alikuwa anaona ni kama kuna places zingine mazee kabla apite shida. Mnajua hiyo ni kawaida. Lakini sasa ametoboa akapita. At least unaweza kama mazee, unaweza kama na snack yako. Hebu imagine mimi nikakama hapa hivi saa hizi tukiwa na Celia na Mariam na wale watoi wako hii side, mwingine hii side, alafu msahau labda leo niko na number 3, who knows? Watu hawezi jua cameraman ni nani ama camera lady ama camera woman ni nani huko nyuma. So ni mimi tu ndio najua, lakini hiyo si lazima. So juu najua mtauliza maswali mingi, wengine walikuwa wapi. So hapa hivi nime try ku relax hapa, muone vile naweza relax. Kama mimi Takid mnanijua, mimi ni mtu wa vitu. Naweza panda, naweza kuja mpaka hapa hivi. Lakini kusikuwe kuko na crocodile huku nyuma aki oye. Unajua kunaweza kuwa na crocodile na ndiye ikuwe mwisho wa Takid Master. Hiyo haiwezekani. Nani atanilelea ile familia kubwa bana? So ni vile niko rada sana. Ukiangalia hiyo maji vile iko maji. Angalia tu hiyo waterfall. Angalia vile ni fun. Sikia tu hiyo sauti ya maji. Uko na stress. Nawaambia mimi sizeeki juu ya kitu kimoja, adventure. Napiga zoezi vizuri, nakuja place kama hii. Hii ni place poa sana ukiwa na stress. Meditation, unaweza kuja ukae, utulie tu, usikie tu hiyo maji tu vile inachapa. Kama unaweza sikia hapo kwa kamera, unasikia vile maji inachapa vizuri. Hivyo ndivyo inafaa. So naweza kaa hivi kidogo, cameraman wangu awachukulie hiyo maji. Ukiangalia hiyo maji na huko mwisho, unaweza ona ni kama inatoa moshi fulani. Kumaanisha hiyo force yenye maji inateremka nayo. Na bado hatujaenda kwa waterfall yenyewe huko chini. Tutaenda tutaelekeza huko. Hii bado tunaonyesha tu hii area vile iko kwote, na nikaonyesha na the other side. Hebu cameraman wangu achukue mpaka huko. Ukiangalia the other side, unaona kwenye ile mti iko katikati na vile hiyo maji inaenda. Alafu unaweza angalia hiyo force vile maji inachukua nayo. Maji ukiangalia vizuri, angalia vile hizo zinaenda, ndio hiyo maji iko na force. Mnaona? Mnaona the area? Jua pia inachomoka pale katikati vizuri. Hebu niwachukulie hiyo jua muione kidogo, ndio muelewe vile utamu wa huku kuko. Maji inachapa, jua nayo ndio hiyo. Mnaona? Mnaona hapo kwenye ninachomolea jua? Bas, ndio hiyo. Alafu tuko na places mingi mpaka parking iko poa. Ukiangalia vizuri, parking ziko, hakuna mahali huwezi enjoy. Oh, kama kawaida, bado nazidi kuwaleta. Mazee, hebu next time nitakuja nipite kwa hii maji, nikuwe kwa ile mti. Mnaona hiyo mti vile ni tamu? Hebu imagine upige picha place kama ile kwa ile mti.
Hebu imagine uchukue video kwa ile mtu. Wana mziki mazee. Tunasemanga oh, nyi juu sasa watu wengine Nairobi, watu wengine wapi mlipatiwa places za kuchukua videos. Ati tao pekee, si buildings pekee uchukue. Kuja kwa nature, kuja kwa nature. Hebu angalieni ile mti. Sasa unachapa kamziki fulani, kanungo, unachapa ya Samidoh, unachapa nini, unaona mti kama hiyo. Imechukua hiyo place poa hivyo. Una imagine vile inaweza kuwa? Inaweza kuwa fun tu zaidi. Kama kama mazee, leo mnaona smile yangu mazee. Leo si story na love pekee, eti lazima Cecilia kando, Mariam kando, sijui Sky King, nani, wote kina Kanchi. Ah ah. Leo nimwambia Takid Master mwenyewe ameamua kuwapigia adventure ingine mbaya sana. Eh? Nimesema lazima nifurahishe mafans wangu kwa wale wenye wajui hizi places. So nimwambia kama ile mti ukuwe wa Mugithi, ukuwe wa Ohangla, ukuwe wa gani, Isikuti, unaweza kuja hapa na ufanye content ingine mbaya sana. Unaweza kuja hapa utoe vida za ngoma huku hivi kwa hii 14 waterfalls za Thika. So kama mimi hii maji, eti do imagine watu wananidea ati niingie kwa hii maji ati nitoe viatu na niko na jeans, niingie kwa hii maji ati nivuke mpaka huko. Lakini next time kwa comment section hebu wekeni kama mnanidea yenyewe, next time nakuja. Na unajua next time nitakuja kufanya nini? Nakuja kupiga kompe mimi, Cecilia, Mariam na watoi. Tutakuwa na teams mbili. Tutakuwa na team Mariam, juu mimi kata kid mimi ndio referee. Team Mariam na team Cecilia. Tutakuja hapa tupige kompe tuone ni akina nani watavuka kutoka huku. Juu nimeambiwa by the way, hii side ni Kiambu County. Ile side mkiangalia vizuri, hii side yenye tuko ni Kiambu County. Lakini ile side nimeambiwa ni Machakos County. Huko hivyo. So tutakuja hiyo kompe tucheze kama sisi tuone ni akina nani watawin kufika huko na kurudi. Juu tunataka tuwalete contents tofauti tofauti za kucheza nini nini. Alafu pia mkiangalia huku mnaona hizo mawe nayo niko sawa, niko fiti mazee, hata naweza balance. Hebu niambieni next time tutakuja hii challenge na kina Cecilia, tutakuja tuone nani anaweza kaa hivi na balance, anaweza kaa mguu hivi na balance, anaweza fanya hivi na balance. Hiyo ni chocha tu, bado niko huku. Unaona hizo mawe vizuri, ndio tunaweza kaa, unaweza tulia. Cameraman, kuja tu karibu basi. Nipatie watu story sasa uone vizuri. Ehe. Ah, mafans. Okay, kama mafans nimwambia. Na by the way mafans, pia kuna kitu kingine nataka mniambie. Niko na anniversary soon ya mmoja na siwaambii ni nani. Siwaambii ni anniversary ya mmoja. Alafu teams, msianze kuniambia timu nyingine niambia team Cecilia tunataka anniversary ya Cecilia kwanza ama ya Mariam kwanza, pana. Mimi ndio nitaamua kama Lion mwenyewe. So unaweza niambia place kama hii mtu akafikiria wedding, mnadhani inaweza kuwa wedding inakaaje mahali fulani? Sisi saa zote tunaenda kwa ma halls kubwa, mahoteli kubwa flashy. Unaweza kuja huku fanye wedding kwa hii maji. Unaweza kuja huku fanye vitu mob sana. Eh? So hapa unaweza kuja, mnaweza piga hike ingine smart sana. So nimeona nimeonyesha hii area sana, so ningewapeleka kwa fall yenyewe. Sawa, chini tuende kwa fall tuone vile. Okay, kama kawaida tunapiga vizuri. Hii mazee, hiyo breeze ni baridi mpaka nasikia kushake. Mazee ni waterfall, lakini unadhani uko Limuru, sijui ni kama uko wapi, ni kama uko UK fulani kwa snow. Hata in case mnaangalia kamera yangu vizuri, mnaweza ona vile hiyo maji inachapa. Na huko mbali vizuri mnaweza zoom muone ile waterfall, sijui vile mnaweza zoom. Ukiangalia huko chini, ukiangalia huko chini unaona hiyo waterfall iko huko. Lakini sasa hii nimeonyesha tu kwenye ninaikujia nayo vizuri. Angalia maji, hebu angalia wave, angalia maji vizuri. Cheki tu hiyo maji vizuri uone vile inakaa. Cheki hiyo waterfall. Nitajaribu vile nitavuka niwaonyeshe kutoka kwenye tunaitwa 14 Falls Adventure. Ni vile tu haiwezi zoom, but hiyo 14 Falls Adventure. Ukiangalia vizuri hiyo maji vile inachapa vizuri sana. So bado nawapeleka vizuri bado mpaka mfike mahali mtaona hiyo maji vizuri. So kwa saizi wacha tuiachie hapo, tuende tutafute hiyo place ya waterfall vizuri bado. Mtu anaelewa ni waterfall. Na waterfall huwezi bishana nayo sauti na sauti.
Ama ni aje Wanjiku? Hiyo ni kawaida mazee.
Hivyo hivyo. Kweli.
Huku nimekaa kila mtu mnaona vile kuko. Hiyo ni waterfall. Lakini leo nimwambia niko peke yangu, siko na familia. But next time nasikia kuna place kuna maboti huku pia. By the way, kuna watu wanakujaga hii 14 waterfalls ya Thika, lakini hawajai tuambia kuna maboti. Mazee sisi tunajuaga tu saa zote ni nini? Saa zote ni kukam, saa tu kufika pale kwa waterfalls kuangalia na story inaisha. Hebu angalieni. Ama ni dhubutu niruke. Huko siwezi ruka. Hebu cameraman chukulia huko waone huko. Hebu wachukulie maji kidogo, zalishe tu kidogo waone hiyo maji. Ehe. Sijui ndivyo huku kuko. Ukiangalia vizuri, mazee mnaona vile hiyo maji inaenda na hiyo waterfall yenyewe. Hebu niambie ukiwa na stress home, kuna kinakusumbua saa zote uko tao pekee, uko wapi, eti wewe umetulia tu. Hapana, lazima ukaa ubreathe, ufanye meditation hapa hivi, unafanya zoezi meditation kiasi, stress unaimaliza. Juu maji ukisikia maji ni uhai, na pia hiyo sauti pia hiyo maji pekee inakufanya hiyo nini inaisha. So kila mtu sitawaambia zaidi, lakini kuna waterfall vile kuko huko chini, ukiangalia kuna hadi watoto wa chuo huko, kuna vitu vingi sana huku ndani. Angalia vizuri, naonyesha tu vile hiyo maji iko na force. Waterfall yenyewe mmeiona vizuri huko. Nichunge sana simu yangu isianguke kwa maji. Sasa hiyo ndio waterfall hiyo ya Thika. Kama kawaida, kila mtu unaona. Mazee saa zile nilikuwa naonyesha tu story ya maji. Story ya maji nimeonyesha na huko. Unaona hapa unaweza kaa, unaweza piga place fulani, hata unaweza kaa. Ona hii place ya picha, imagine ukipigwa picha place kama hii. So ukiteremka ni mdogo mdogo tu. Unateremka tu mdogo mdogo. So unaangalia vizuri, unaona miti adventure yenyewe, ukiangalia huku green, kila kitu na bamba. Cameraman umewachukulia huko, waone vile miti ziko, hata jua hizi zikakuchoma. So hapo kutoka hapo hivi unateremka, unless unaogopa kuteremka, lakini kuna watu wa kuassist. So wacheni tuiachie hapo niwapeleke.
Best.
Wakuu, leo kwenye nimetembea yenyewe leo imekuwa noma bro. Hapa sasa ni wapi?
Hapo sasa tuko hapa, tuko juu ya mawe ambayo inaitwa Garbatulla Rock.
Sauti kidogo.
Hapa tuko juu ya mawe ambayo inaitwa Garbatulla Rock katika eneo la 14 Falls Adventurers. Karibuni sana. Tuko na mzito hapa leo amekuja kujibamba.
Takid Master.
Takid Master amekuja kujibamba, anataka kujua mtaa iko aje ili aweze kuleta mabesti wengi
Na familia yake, familia mabibi wangapi?
na familia yake pia. Familia ya watu wawili.
Kwa hivyo wanafaa wajue hivyo. Ukiwaambia hivyo ndio wanaelewa sasa.
Oh.
Mnaelewa ni familia ya mabibi wawili. Na by the way unajua nimetoa bibi moja huku kwenu huku Kiambu.
Haya, wacha.
Wife moja ni huku Kiambu. Mariam, unaona kwenu leo? Wewe hata hujaitembea huku na wewe wa Kiambu. Sasa hebu ona mimi natoka huko Bondo kote na kuja kutembea mbele yako. Achaka kulala kwa nyumba. Na sisi hata wewe next time utatupeleka Kisii. Tujue kama Kisii pia mko na place ngori hivi. By the way lazima hiyo kompe ikue. Watu wa Kiambu wenyewe lazima tujichoche, si ndio? Sasa nasikia huku kunaitwa hii mawe inaitwa
Hii mawe inaitwa Garbatulla Rock hii mawe.
Garbatulla Road, ni zile mongoose.
Zile mungusi.
Tutawapeleka muone vile imeandikwa pale. Jamaa wangu hapa hivi, jamaa mzito mazee, jamaa roho safi mazee.
Hivyo tu.
By the way wanasiasa, kuna kitu nitaongelelea tu kidogo. Hebu ona saa hizi nimetoka huko kote nimekuja Kiambu County. Unaitwa Boni.
Naitwa Boni.
Whether Kinyanjui ama nani, na mimi whether ni Ochieng ama nani, lakini saa hizi tuko na yeye hapa.
Kabisa
Tutabonga. Si hapa hatujui kutoka huku kwa Munyoro, hatujui si Rao, hatujui si hatujui mtu. Sisi hapa tuko kama raia wa kawaida.
kawaida.
Tumekuja kuonyesha adventure mazee.
Yenyewe.
Tuache maneno mingi. Saa hizi anajitafutia unga na mimi najitafutia unga, sisi wote.
Wazee.
Tusipokuja hapa tutakulaje?
Hiyo itaisha hivyo. Na mimi nashukuru naona umefika.
Wakenya. Nimefika mazee. Na Wakenya mazee, tutembeni.
Yeah. Wala.
Tutembeni kwingi mazee, tukuje kujua mengi.
Kabisa.
Sasa tutashuka chini tuonyeshe cameraman. I think unaweza tu ni kidogo tusikuangukie juu hapo. So ndio tunateremka. Na hii kuteremka bado ni ngori, lazima ujue vile unateremka mkuu.
Yeah.
Lakini wewe unajua umeizoea.
Mazee kabisa
Lakini fitness ni muhimu. Sasa uniuliza mimi nina miaka ngapi bana? Wewe ukiangalia by then nakaa kwa miaka ngapi?
mimi nikiassess hivi nakupatia miaka kama 54 hivi.
Hebu sikizeni. Yenyewe amenipatia mingi eti 54 55 yenyewe. Nimeona mtu wangu mmoja hapa, wengi wenu ulisemaga 30s, lakini leo imepatikana juu ya nguo ama
Mimi nakuangalia hivi venye mwili wako imesimama.
imesimama.
Naangalia hiyo fitness ya mwili venye iko. Unajua kuna mahali wanaume hufika.
Mwanaume mwenzako mjua.
Wanaachilia utambi nini, lakini umeona place hivi na hata hujajua ni nini nafanya.
Kabisa mazee, ume maintain. Mazee na shukrani. Si rahisi.
Mazee fresh mazee. Nasikia hapa ndio nini zinaishi ni mongoose zenye zinakulaga.
Mungu zinishia. Zile unataka fish, yani samaki.
Zinaishi hapa kwa hiyo shimo. Nasikia hivyo na ndio hivyo vile inaitwa kwa wale wanajua Kisapere ama Kikuyu mtaelewa hiyo lugha. Kienda hivyo mnaweza iona kwote. So kwa leo nimewachukulia, mmeona vile kuko kila kitu. Sasa tukimalizia yenyewe nimeonyesha maneno mob ya huku, mmeona nimekaa mpaka late hours. Hebu angalieni huko muone ni giza. Naona already kumekuwa usiku, hata ukiangalia hapa stima huko, ukiangalia huko unaona stima. Ukiangalia juu nilikuwa nataka kuwachukulia hii kitu, nilianza kuwachukulia mapema, sasa nimeona niwachukulie mpaka na kuko safe, security iko sawa.
Kabisa, hata jioni.
Vijana wa huku wako poa mazee, wanatekea watu mazee, hauwezi ibiwa simu, hauwezi ibiwa anything vile wengine wanaweza kuwa wanafikiria, hata ikiwa usiku saa ngapi.
Hata uache gari yako hapa na simu yako.
Saa hizi ni dakika kiasi ifike saa 1, dakika kama 15 hivi ifike saa 1 na bado niko huku. Na ukiangalia vizuri unaona vile kunakaa. So security iko sawa, gari yako iko parking iko sawa, kila kitu iko poa, hakuna kitu inafaa ikushtue. Unabeba snacks zako, drink yako, kitu yote unataka kubeba, wewe kitu unakuja tu kufanya huku ni ulipe ile pesa unafaa ulipe, na nimwambie hizo zote nitawaambia next time, si leo. Juu hata leo mimi pia nilikuwa nimekuja kwa adventure, nione, niwachunguzie, niwalete ripoti. Mazejo, thanks a lot kwa mafans wa Takid Master, his family, yani the Takids. Mazee, msubscribe kwa YouTube yetu mazee. Kwa leo mimi nilikuwa nimeamua tu niwabambishe peke yangu, niwaletee vitu peke yangu vile kuko, na nyote I hope mtaenjoy, na mkitaka kuuliza maswali hapo comment section ulizeni, nitawajibu maswali zote. Mazee, asanteni mazee. Big up, big up mafans wa the Takid's. Takid Master hapa hivi 14 Waterfalls Thika. Kujeni mjibambe.